Habari ya kusikitisha kutoka Marekani. Mwanaharakati wa kihafidhina na mwanzilishi mwenza wa Turning Point USA, Charlie Kirk, ameuawa kwa kupigwa risasi mnamo Septemba 10, 2025 wakati akihutubia vijana katika Chuo Kikuu cha Utah Valley, Orem, Utah. Kirk alipigwa risasi shingoni mbele ya umati wa watu takriban 3,000 waliokuwa wakihudhuria ziara yake iitwayo American Comeback Tour. Kirk alikuwa mshirika wa karibu na mtetezi mkuu wa Rais Donald Trump, akitumia jukwaa lake kuwashawishi vijana wa Marekani kufuata sera za kihafidhina. Trump mwenyewe alithibitisha kifo chake kupitia Truth Social na kueleza majonzi yake kwa kumpoteza rafiki na mshirika muhimu. Mamlaka za usalama nchini Marekani zimeeleza tukio hilo kama shambulio lililolengwa mahsusi na msako mkali unaendelea kumtafuta mshukiwa huku bado hakuna aliyekamatwa. Kifo cha Charlie Kirk kimeibua majonzi makubwa miongoni mwa wafuasi wa Trump na jamii ya kihafidhina, kikibaki kama pigo kubwa kwa siasa za vijana nchini Marekani. Hii ni Axiom Media.